Na bahati nzuri HELVETAS wameshatoa mafunzo juu ya lishe bora, si ndio? Sasa tuzingatie usafi kwenye maeneo yetu, tukahakikishe kwamba mradi unaokwenda kuzinduliwa umetumia fedha nyingi, twende tukautunze. Isio unakuja baada ya wiki ule mradi unakuta pale una rangi nyeusi. Maana nimekaa hapa pale upepo unapiga, unaona kabisa zile tiles ni nyeupe. Alafu unakuja pale unakuta rangi nyeusi kwa sababu tu Mama Juma anamtegea Hamisi akasafishe. Kwa sababu tu Hamisi anamtegea Juma akasafishe. Sasa haiko hivyo, tujiwekee mpango mzuri, tusimamie, tusikute hapa baada ya mwezi tayari watu wameshavunja koki. Hapana. Yaani shughuli ya soko zima hili linatakiwa liwe safi ili watu wengine waendelee kufanya shughuli zao katika ubora ulio mzuri. Lakini kwenye chakula ni muhimu zaidi, kwa sababu hakuna mtu atakayekuwa na maisha mazuri au afya bora bila kuwa chakula kilicho bora. Ukila chakula kisicho bora, kwa vyovyote utaumwa au utapata tatizo, na wateja wataondoka kwenye eneo lako, hawatafika, wataambizana. Unajua, ukitembea kwenye maeneo ya chakula, wakati mwingine unaweza kujiuliza, huyu kwa nini anauza chakula? Mbona eneo lake sio zuri? Wakati mwingine kuna siri zao wanazifanya humu ndani. Niseme nisiseme? Siri kubwa ni usafi, lakini ukimwona mtu mchafu afu anafanya biashara, lazima tumuingize kwenye ushirikina. Uongo kweli? Ndio ukweli. Sasa sisi hatutaki kuingizwa kwenye ushirikina. Sisi tunataka usafi utufanye kila mtu haje kula kulingana na mazingira yako yaliyo mazuri. Lakini wewe pa sehemu pana takataka kibao, lakini watu wanakuja kujipanga hapo, lazima utoe na mashaka na hiyo biashara yako. Sisi tunategemea kuona sahani zinakuwa safi, bakuli zako zinakuwa safi, vijiko visafi, mazingira masafi, matunda masafi. Lakini unakuta mtu ana kucha ndefu, hata yeye mwenyewe tu sio msafi. Iko sio chakula cha kwenda kula. Maana mnazungumza tu usafi wa kawaida, lakini usafi wa chakula na sehemu anayekwenda kula mtu ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Hawa watu wanaofanya kazi hapa, uchumi wao wanaoutafuta, fedha yao wanaoitafuta, wanategemea kuja kula kwenu, kwa sababu kwa asilimia kubwa, wamesema asilimia 80 hapa ya watu wanatoka nyumbani, hawali chakula nyumbani kwa sababu ya shughuli wanazofanya, wanakuja kula kwenu. Ukiwa na chakula kizuri, watu watakuja kwenu, watakuja kula.
Niwashukuru wenzetu wa shirika la HELVETAS. Kwa kweli hili jambo ambalo wamelifanya ilikuwa ni jukumu la msingi la halmashauri kuwajengea mradi huu, lakini baada ya kuona kwamba halmashauri na majukumu mengi ya kuyafanya na mahitaji ni mengi na makubwa, wakaona watushike mkono kwenye mradi huu na miradi mingine. Tunawashukuru na tunawaomba kama watapata nafasi pia ya kuona maeneo mengine ambayo wanaweza kutushika mkono, basi jiji tuko tayari kuwapa ushirikiano na tunawakaribisha sana.
Na mashirikiano haya yamejengwa hasa kwenye kutekeleza miradi ya kiutaalamu, na kwa kuanzia kwa jiji la Mbeya tumeanza kutekeleza mradi huu wa kuboresha mifumo ya chakula katika jiji la Mbeya ili kuboresha lishe za wananchi. Tunapoongelea kuhusiana na mifumo ya chakula, tunaongelea ni swala mtambuka. Mifumo ya chakula ni pamoja na masuala mazima ya usafi, ni pamoja na masuala mazima ya utawala katika masuala ya lishe, lakini pia tunaongelea mazingira ya chakula, maeneo ambako chakula kinazalishwa, kinapikwa, kinaandaliwa ili wananchi waweze kula. Lakini pia tunaongelea swala la uelewa kuhusiana na jinsi gani tunakula na kupangilia vyakula vyetu ili tuweze kupata afya bora. Shughuli hizi zote zinalenga kuboresha lishe na afya ya wananchi wa jiji la Mbeya.
Na shirika la HELVETAS kutoka Tanzania, ikiwemo serikali ya jiji la Mbeya kwa kushirikiana katika ujenzi au maendeleo ya sehemu ya kuoshea vyombo na mboga mboga pamoja na matunda ili kuweza kuandaa chakula katika mazingira safi na salama na kulinda mlaji wa mwisho. Pia kuturahisishia sisi baba na mama lishe kwa matumizi ya maji. Tunawashukuru wageni waalikwa pamoja na uongozi wa soko la SIDO kwa ujumla, mmeonyesha kutujali sisi watoa huduma za chakula. Sisi mama lishe na baba lishe tunashukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kutuunga mkono mama na baba lishe wa soko la SIDO katika kuzindua mradi huu. Umeacha shughuli zako nyingi, lakini ukaona ni vema kuja kuungana nasi katika shughuli hii ya uzinduzi wa mradi.